Mkoani Manyara ambako tunaelezwa kuwa mkuu wa mkoa huo Dr. Joel Bendera amewaagiza viongozi wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF mkoa na wilaya zote mkoani humo kuchambua upya majina ya kaya zilizoko kwenye mpango wa TASAF awamu ya tatu wa kunusuru kaya masikini zaidi katika jamii ili kuondoa malalamiko mengi ya kuwepo kwa watu wasiostahili wanaopewa ruzuku na serikali. Dr. Bendera ametoa maagizo hayo katika vijiji vya Kiperesa na Mwanya wilayani Kiteto mkoani humo baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi kwamba masikini zaidi wameachwa katika mpango huo, badala yake watu wenye uwezo mkubwa ndio wanaopewa ruzuku hiyo. Beni Mwaipaja kutoka Manyara anaarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ametembelea baadhi ya kaya masikini zilizoko kwenye mpango wa kunusuru kaya masikini zaidi katika wilaya ya Kiteto mkoani humo. Zaidi ya shilingi milioni 500,400,000 zimetolewa na serikali kupitia TASAF kwenye wilaya hiyo ili kuimarisha shughuli za kuongeza kipato na matumizi ya huduma za jamii hasa katika sekta za elimu na afya kupitia ruzuku ya msingi na masharti inayotolewa kila baada ya miezi miwili.
Nilikuwa na shida, so unaona banda hili limeanguka kabisa. Sasa hivi nikipokea ninanunua hata bati, nanunua kambuzi.
Nikanunulia watoto nguo za shule na viatu. Basi na ingine nikafanya kununua vikuku viko hapa. Saa zingine bila mayai inanisaidia. Saa nikikwama natoa mayai mawili na ndauza, nanunulia watoto daftari.
Pamoja na mafanikio hayo, yapo malalamiko kutoka kwa baadhi ya watu kwamba kwenye vijiji vyao baadhi ya kaya zisizostahili zinapokea ruzuku wakati si masikini.
Mimi naitwa Badawa Abdalla. Hizi hela zinazokuja za TASAF sisi hatupati, na mimi sina nyumba wala nini, wanapewa wenye ng'ombe na wenye magari na wenye maduka.
Filipo Sengela ni mratibu wa TASAF wilaya ya Kiteto ambaye anatolea ufafanuzi juu ya malalamiko hayo.
Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana trekta au ana uwezo lakini yupo katika orodha ya kaya hizi maskini, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuseme labda katika jamii wakati wa kupembua yale majina au wakati wa kuorodhesha wale hatukuwa makini.
Kufuatia kuwepo kwa malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera ameziagiza mamlaka zinazoshughulika na mradi wa TASAF mkoani humo kuchukua hatua haraka.
Kama huyo mnaona hana sifa, msimpe kabisa. Naomba msimamie hili zoezi na sisi tutafanya follow up. Mratibu wa mkoa, hebu simamia ile haule. Ona kabisa, njoo kabisa hapa mwenyewe physically. Njoo kaa na mratibu mwenzako, msaidiane, mwenyekiti na kamati ya TASAF ya kijiji. Nendeni hodi karibu. Bwana vipi, hujambo? Wewe ndio umepata hela. Mkitazama mnamuona tu kata. Hodi karibu na kata. Basi hivyo hivyo.
Aidha, amezishauri kaya zinazonufaika na mpango huo kutofuja fedha za ruzuku zilizotolewa kwao ili waondokane na umasikini.
Kata tu hii ya Oroboroti na milioni 42. Kijiji hiki cha hapa kina milioni 25. Ni hela ndogo hiyo? Ni fedha nyingi. Kwa hiyo lazima tuitumie iwe na tija.
Kaya 6125 zinanufaika na mpango huo wa kunusuru kaya masikini kupitia mradi wa TASAF awamu ya tatu katika wilaya ya Kiteto. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.